Haya, timu ya Wadada Center tumekamilika. Okay. Unajua kuna watu wengi sana tunawasaidia ambao hawako, sio wateja wetu direct, hawachukui wadada kwetu, wala kuna wadada ambao hawajachukuliwa kwetu, lakini wanapata msaada mkubwa sana kupitia platform zetu. Hilo kwanza lazima tulitambue. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadau ambao wakicomment unajua kabisa huyu ananufaika na huduma zetu japo yeye sio mteja wetu direct, which is okay.
Na yeah, ndo elimu, ndo uhamasishaji huo.
Yeah, hiyo ndo part yetu ya community service nini? Huduma kwa jamii.
Mm.
Yeah, maanake sio kila kitu unachotoa kwa jamii ulipwe. Vingine unatoa kusaidia. Ndio sehemu yetu kama wanavyoita giving back kwenye community, right?
Yeah.
Haya, basi tunaendelea na hiyo kazi hapa. Kuna mada nzito sana kwenye platform yetu inaendelea ya majukumu ya wadada wa nyumba, majukumu ya nyumbani ni yapi? Hii mada imeleta mshtuko. Of course kwa wadada ni kama wamefurahi, maana ni kama walikuwa na mzigo mkubwa sana ambao hawana pa kusemea, lakini ni mada ambayo imewashtua sana waajiri, sababu waishazoea kuwalundikia wadada majukumu, alafu
Majukumu. Yeah.
Mm.
wanachukulia madogo. Wanapendaga kusema nyumba yangu haina kazi.
Mm. Just, yeah.
Nyumba yangu haina kazi, lakini dada akifika tu anafiwa hapo hapo, anauguliwa.
Kazi. Mm. Mm.
Yaani yale tuliyokubaliana tena hataki hata kusikia, anaondoka. Okay, kwa hiyo hii mada sasa ya majukumu ya nyumbani ni yapi? Sisi kama Wadada Center tunatakiwa tuendelee kutoa elimu hiyo kwanza, lakini tuna wadau nao ambao nimeona baadhi ya comment wanajaribu kusema kwamba majukumu ya wadada wa nyumbani sio kwamba wao ndio walezi. Maanake sisi according to sheria ya mtoto wadada wa kazi ni walezi.
Sasa si ndo hawajui, ndio maana tunabidi kuwasaidia.
Mhm.
Okay, sawa.
Na utawasomea nani? Si utawasomea
Yeah. Yeah.
ni kina kipengele kabisa ambacho kinasema kwamba dhamana dada ambaye ashakabidhiwa mtoto,
Kipengele kipo.
Yeye anatambulika.
yani ukishamkabidhi dada akasema huyu dada ni wa watoto, dada wangu wa nyumbani, automatically kisheria yule dada yuko responsible na well-being ya watoto wako. Sasa what is well-being? Umeona ukisema
Caregiver. Alisemaje? Hawa dada wanakuja tu
sasa, yani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Shida iko hapa, tunapenda kutumia maneno mengi lakini tunasahau the core element ya kinachoenda kufanyika. Utaita caregiver, utamuita domestic worker, utamuita dada wa kazi, utamuita dada wa kazi za ndani, msaidizi, yote utaita, but anafanya nini?
Msaidizi.
That's one question. Anafanya nini akija kwako? What's the job ya huyo anayekuja? Anadili na watoto, adili na watoto.
Ana deal nao.
So akishadili na watoto yeye ni nani?
Mlezi.
There you go. Mlezi ni nani? Mlezi ni nani? Okay, tulikuwa tunaongea hapa na timu nikawaambia shida ni moja ambayo sisi hatutaki kukubali. Tukacheka kwamba sijawahi kuona mbwa ambaye anajifungua anatafuta dada wa kazi. Si ndio?
Yeah.
Hakuna ng'ombe ambaye anaenda ajifungua anatafuta dada wa kazi. Hakuna tembo anajifungua anataka dada wa kazi. In fact, kuna wanyama ni wakali sana ukisogelea watoto wao. Sijui umenielewa hapo. Kwa nini? Kwa sababu nature, kwa nature, kiimani, kimisingi, jukumu la kulea watoto ni la nani?
Ni la mama.
La wazazi.
La wazazi.
Wazazi.
Sijui mmenielewa hapo eh?
Ukisema ni la mama, la wazazi, sio la mama.
Ni la wazazi. Simeelewa, ndio maana hata wanyama wanagawana majukumu, hata wanyama wanagawana kwamba sijui wa kike atafanya hivi.
Yeah.
So point ni kwamba the minute mzazi utakaposhindwa kufanya hilo jukumu kwa namna moja au nyingine, nirudie hapo, the minute umeshindwa kufanya hilo jukumu kwa namna moja au nyingine, ukahitaji msaidizi, huyo msaidizi pia ni mlezi. Sijui umenielewa?
Yeah.
Hauwezi kuwa msaidizi wakati wewe hufanyi the core thing ulioitwa kufanya. Sijui umenielewa? Ukiitwa msaidizi maana yake wewe ni msaidizi wa lile jukumu. Hauwezi ukawa msaidizi alafu sio wa lile jukumu. Kwa hiyo kama huyo aliandika hiyo comment, yeye anasema yeye ndo mlezi mkuu au yeye ndo main, dada pia ni mlezi. So it doesn't change the fact kwamba Kwamba matokeo anayoyataka yeye na matokeo ambayo dada atatakiwa ayatoe yanakuwa ni moja.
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 Matokeo ya dada kumlea mtoto wako, kumhudumia mtoto wako na ya kwako is exactly the same. Kwa hiyo umbadilishe jina, umuite caregiver or not, it doesn't really matter. Hizi ni names tu tunaziita, but they mean nothing. Kwa hiyo yeah.
Yeah, nasema mimi kama najaribu kumuelewa, huenda huyu ni mama ambaye yuko nyumbani full time.
Sasa ndo tunaenda, ndo nataka niseme hivi, the issue ni kwamba, kwa hiyo nilisema mfano makusudi kwamba kama misingi nature, kama ni nature au kimungu, watoto walitakiwa walelewe na wazazi.
Okay.
Mzazi for some reason umeshindwa, who is the next best person kumlea mtoto wako? Kwa sababu Mungu alivyoweka mpango kwamba watoto wazaliwe kwa nyumbani, sio shuleni, walelewe nyumbani, sio kuna creche.
Wanazaliwa nyumbani, sio shuleni. Mm.
Manake alitaka wale waliomtoa huyu duniani, waliomleta, ndo waweze kumlea.
Mm.
Sasa katika kumlea kuna bond, kuna upendo natural ambao wao watakuwa nao kwa huyu mtoto, kuna maadili ya wao.
Mm. Mtoto kuna maadili pia. Mm.
Sasa the issue inakuja, kama wazazi hawawezi, nani ni the next best person kulea hawa watoto?
Na hapo hawawezi, lakini kama ulivyosema for some reasons kwamba hawawezi kutokana na majukumu
Sijui umenielewa? Si ndio nimesema eh.
Majukumu, yeah.
Si ndio nasema sasa, yani point ni kwamba kama wale wazazi wa kwanza hawawezi for some reason, whether ni za msingi or not, za kimaisha, dunia imebadilika, nani ndio mtu sahihi wa pili wa kulea wale watoto?
walionayo. Mm. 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 Mm.
Sasa kumbuka jukumu la kuwalea, kuwapa upendo.
Mm. Mm.
The question is, sisi Wadada Center tunasema ni professional dada ndo the best person, professional ambaye ni kama tukienda shuleni huwezi kufundisha watoto kabla hujapewa nini?
Mm.
Elimu, maarifa, knowledge.
Yeah.
Huwezi ukaenda ukawa mwalimu wa creche au ukawa msaidizi wa creche bila kuwa na maarifa, elimu.
Yeah. Mm. Mm. Huwezi kuwa nesi au daktari.
Huwezi kuwa nesi, huwezi. Sasa the issue is pia ukienda hivyo, ndio maana kipindi kile niliquote hii siku ile Samia alisema shida yetu kubwa tuliokuwa nao wakati ule, tulikuwa tuna walimu ambao wao wenyewe wamefeli maisha,
Yeah. Mm. Ndio wamefeli alafu tunataka
Wamefeli.
alafu wamefeli pia shuleni.
wafundishe watoto.
Sasa atamfundisha nini mtoto? Sasa the issue unayokuwa nayo hapa ni kwamba kama the next best person wa kumlea mtoto wako ni mtu ambaye at least ana uwezo, ana knowledge kama vile shuleni walivyokuwa, kama creche walivyokuwa, huyu utamwita nani?
Mm. Mm.
Ni professional wa nini? Au ni mtaalamu wa nini? Kwa sababu mimi
Wa malezi.
Malezi.
sijamuona, ngoja nikwambie, sijamuona mwajiri au mama mzazi ambaye mtoto wake akiumwa anaenda kumchukulia dada kutoka Shinyanga.
Mm. Unamaanisha nini? Anampeleka hospitali?
Yeah. Kwa nani?
Mm. Kwa mtaalamu, kwa
Kwa daktari.
There you go.
Yeah.
daktari, yeah.
Yeah, sijamuona mimi mtu mtoto wake anaumwa, yeye ana malaria, akamwita dada, dada nisaidie mtoto.
Mm.
Kwa wanaenda wapi?
Anaenda kwa wataalamu.
Exactly.
Mm.
Sasa somehow sisi tunafikiri kulea watoto ni kazi tu ya kawaida, muogeshe, mvalishe, mweke hapo.
Mm. Na ndicho alichokuwa anasema yule mtu.
Sasa hii kazi imetengenezwa natural, ilipewa kwa wazazi.
Mm.
That's your priority. Wewe mwenyewe utakiwa ufanye hiyo kazi.
Mm.
Sasa ukishindwa, unatakiwa mpe mtu ambaye at least ataweza kuwaonyesha watoto wako upendo na mwenye knowledge ya kuweza kuwalea watoto wako vizuri.
Mm. Mhm.
Sasa shida ni kwamba whether wewe upo nyumbani or not, it doesn't matter.
Mm.
I think concern yake pia
Umeona?
Mm.
alisema like kama ana take over majukumu ya mama au ya mzazi.
Of course ana take over.
Ya like wanajifanya kama like kama ni anakuwa mke.
Mke.
Yeah.
Carol, there's a different kuwa mke na kuwa mlezi.
Mm.
Yeah.
Ana take over majukumu ya
Utofautisha hicho kitu.
Ya ulezi kwamba yeye ndo
ulezi, sio ya kuwa mke.
Ulezi of course.
anajifanya kuwa mama alivyo, yeah, quoting.
But ndio maana nimesema hivi, naomba tuelewe hichi kitu.
Okay.
Mm.
The minute umeshindwa kuwahudumia watoto wako wewe kama baba au mama, ukampa mtu mwingine, utake ustake, kwa mtoto hawezi kudifferentiate hiyo tofauti yenu.
Mm. Ana take over
Kweli.
Ndio maana kuna watoto wana bond na wadada zaidi kuliko wazazi wao.
kuliko wazazi.
Mtoto hawezi kudifferentiate hicho kitu.
Mm. Mm. Na nafikiri
Kwa hiyo sasa this is the case, yani yeye yuko kwenye denial. Kama anaongea hivyo yuko kwenye denial, yuko cuckooland kwamba anataka bado abaki muhimu kwa watoto wake huku yeye hahudumii watoto wake.
Yeah.
Au kuna mtu mwingine anahudumia watoto wake hataki kubali kama huyu naye atakuwa na bond na watoto au ana umuhimu na watoto. You can't run away from it. The minute umeshindwa kuwahudumia watoto wako,
Somebody else is gonna take over.
somebody else ata take over. Na atakaye take over ni dada ambaye mtoto anaweza kumpenda kuliko wewe. Sasa the issue whether awe anakwenda na kurudi or not, wewe uwe nyumbani or not, bado kuna interaction za huyu mtoto na dada.
Dada.
Sasa whether hizo interaction za masaa 3, 4, 5 au ya siku nzima, it doesn't really matter. Mlezi ni mlezi.
Umeona?
Kuna vitu
Mlezi ni mlezi, lazima kuna vitu vinaingiliana, vinagongana hapa.
ambavyo vina ya anavitransfer kwa mtoto.
Lazima huyu mtoto exactly anavitransfer kwa mtoto, mtoto anatransfer kwa dada. Yaani mimi siwezi nikakuweka wewe nikuite caregiver, nikuite whatever assistant wangu kuhusu watoto wangu, alafu wewe usiwe mlezi. Unless I'm stupid, kwa sababu mimi nataka the best kwa mtoto wangu, si ndio? Lazima I have to give you the best platform ya kumsaidia mtoto wangu, which means ninavyovifanya mimi lazima wewe ufanye nini?
Uvifanye pia.
Uvifanye. Sasa wewe nitakuita nani? The only thing siwezi kukuita, siwezi kuita baba yake au mama yake, lakini wewe ni mlezi whether you like it or not.
Mama.
Nafikiri labda ndio hicho pia anachanganya, kwa sababu anachosema pale ni kwamba hawa dada wata take over as if kwamba nao watakuwa wake. Yaani kuna element za ile hali ya
Wivu.
inferiority. Nani amesema, Tete amesema vizuri. Yaani element alionayo ana uoga wake, ukimsoma vizuri mind yake unaona hana best interest kwa mtoto kupata malezi mazuri, ila ana uoga wa dada ambaye atakuwa labda anafanya vizuri hayo majukumu, huenda akaenda mpaka kwa mume wake. Hicho ukiread mind yake vizuri ndio shida kubwa alionayo.
Sasa kwa hapo anachojihitaji ni kwamba wanasemaje, ule ilikuwa nini ya zamani alikuwa anasema fisi nini sijui. Alikuwa anataka kwenda wapi? Fisi.
Sasa alikuwa anataka kwenda both parties. Okay.
You lose one.
Akachanika.
Kachanika miguu.
Huku kulikuwa kuna ya fisi, like
Sijui.
Fisi.
mshika mawili, like alikuwa anatamani vitu vyote kwa wakati mmoja.
Alikuwa anataka kwenda kwenye party, anataka kwenda huko, anataka kwenda huko, anataka kwenda huko mpaka akachanika.
Yeah, huku kuna party ya nyama sijui ya nini, yeah, akachanika.
Hiyo ni hadithi au
Meaning sio hadithi, ni msemo, ni story, it's a story.
Yeah. It's actually a story. Fisi alikuwa kuna sherehe ya watoto.
Ya utoto. Kwa hiyo mwenzake akachanika, akakosa kote.
Tamaa ya fisi.
tamaa ya fisi?
Tamaa ya fisi sio ilifanyaje?
Tamaa ya fisi.
Aha.
Yaani
Akataka kote.
Akakosa vyote.
Sasa huyu ni nani? Ni huyu mama?
Sasa ni like this.
mimi nadhani yeye anachochanganya kwanza huyu ni ile kwamba
Mvutie si hivi anasikika. Yote hiyo, yote.
Yote hiyo.
Yote. Hapo juu.
caregiver,
Ah, hivyo. Hapa unasikika kabisa.
Hapo sawa.
yani ni ile kwamba yeye kwa sababu yeye anavyosema kwamba wadada wawe trained kwa caregivers. Sidhani kama anaelewa caregivers ni akina nani.
Ni nani?
Kwa sababu caregivers ni watu ambao kwanza ni wale walezi wa watu, yani kwamba ni kuanzia watoto, yani kuna wale wanaolea watoto wenye changamoto pengine za kiafya, watoto wazima ambao ndo hao wanakuwa nannies, alafu kuna wale ambao wanalea wazee ambao kazi yao ni kuwaogesha, kuwafulia, kuwapikia chakula, kuhakikisha kama wana changamoto ya kiafya wanapata dawa, kama ni wanatakiwa kuwa na ratiba labda za kwenda hospitali, kuwa drive through, yani in and through. Kwa hiyo ni bado ni mtu ambaye anakuwa karibu kumtake care, kujua ratiba zake, kujua anakula nini, kujua anaenda wapi.
Huyu anayemhudumia.
Kwa hiyo nadhani hata hiyo anayosema kwamba tuwatrain kuwa caregivers, sidhani kama anaelewa utofauti wa caregiver na hao wadada.
Hajui maana ya hiyo.
Labda amechukulia ile term ya huko nje wanasemaga kuna unafanya huduma za caregivers, mtu akikuhadisia anakuhadisia kama ni mtu anatoa tu huduma kwa muda fulani.
Yani ukifanya caregivers unafanya, yani unaona watu ambao wanatoa huduma ya caregiver kwenye huko nje ni ile kwamba labda kunakuwa kuna centers za wazee,
Sasa ni labda
Ehe.
mtu unaenda utawafulia, yani unakuta kuna wazee ambao wako pale, utawafulia, utahakikisha kama ni mtu ambaye unajua exactly kwamba muda huu anatakiwa kupata dawa, atapata
Kasema kufua tu.
sasa ndo
dawa, yani unafanyia zile ni calls zote.
sasa kuna kitu kimoja hapo wewe umekisema tukiaddress ambacho labda hata yeye akijui, labda watu wengi hawafahamu.
Ehe.
The minute ushasema care giver, care giver, tuondoe giver,
Care. Kujali.
Care.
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 What is caring?
Kujali. Like
Okay, kwa hiyo mzazi kwenye watoto wake anatakiwa ana care.
awe anajali.
Wewe umeshamwita huyu ni care giver, automatically hiyo ni duty ya mzazi kwa mtoto, which means huyo dada unamleta ukitaka awe ni care giver, lazima awe empowered kama mzazi.
Kwa mtoto. Of course.
Sasa twende kwenye hicho tulichokisema nje, hicho anachokifanya nje, wanachokifanya hizo agency, ukisikia mtu ni caregiver, hizo sijui kufua nini, no, wanakuwa ni one to one na yule client wake.
Yes.
Client wake kivipi? Yani wako Bennett kwenye masuala ya kula, sijui mambo ya afya, physics, kila kitu. Lakini kingine ambacho wao Wanatakiwa lazima wawe nacho.
Yeah.